Amemkera Chimama. Sijui ni nani anataka kumuibia Chimama chibaba wake. Yaani hili swala naona limemkera sana Wema. Na ameandika kupitia Snapchat account yake. Unajua huku Snap pia wanamuoga kutema madongo yao na vile visirisiri vyote vinaanziaga Snapchat. Moja kati ya mtandao ambao wanashare freely kwa sababu sio watu wengi wanatumia. So pia mastaa wanapendaga sana kutumia tumia kwa sababu kwanza sio watu wote wanajua namna ya kuitumia. Wengine wanafikiri Snap ni kujisnap tu, kupiga piga picha. Ila kule kuna vitu vingi sana watu wanashare, vinaanziaga kule vingi sana. Anyways, tuachane na matumizi ya Snapchat. Story ni kwamba Wema ameandika kupitia Snapchat account yake na kuandika kwamba mipango yenu naijua na ninaiona. Kwani mlikuwa wapi kipindi cha nyuma? Mnanichekesha na madau mnapanga ajua. Aisee, kumbe mko serious kiasi hicho. Haya, ngoja tuone. Kawa mtamu sasa hivi. Akaandika na bado, and then akaenda next post ama next story akaandika kwamba mipango mingi, walai nisiwe mnafiki, nawaonea huruma sana, all the best, nipo pale. Then akaweka tu emoji zake. So mimi nafikiri kuna mtu anajaribu kama kutaka kumchukua Chibaba kwa Chimama, alafu sasa Chimama yuko tayari kabisa kuchukuliwa mwanaume wake, na inaonekana kwamba watu ambao wanamtafuta Chibaba ni watu ambao wako tayari hata kuweka pesa. Hasa anawauliza watu ambao wanatamani kumnyang'anya Chibaba wake saizi, walikuwa wapi kipindi ambacho Chibaba yupo single? Kwa sababu alikaa single for a long baada ya kuachana na baby mama wake Tunda, walikuwa wapi? Lakini pia Wema alivyoanza kudate naye na mpaka sasa hivi watu bado wanamtupia tupia sana madongo kwamba oh, andeti na mtoto mdogo, oh, alichukua mwanaume wa watu, oh, sijui ikaenda ikapanda ikashuka. Lakini vipi, mbona wanapanda madau kutaka kumchukua Chibaba? Anyway, story ndo kwanza imeanza, sakata ndo kwanza limeanza, bado hatujajua ni nani analengwa na hili dongo, huyu ambaye anataka kutuharibia kapo yetu ya taifa. Lakini I'll keep you updated, ila mjue Chimama afurahishi na watu wanaojaribu kumchukulia Chibaba wake jamani. Yo, that's bad. Lakini I'll keep you updated. Just kana mimi.
Spotlight.
Okay, na wanasemaga mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, lakini pia Roma ameimba kwamba nipeni maua yangu, ampe maua akiwa hai kwa sababu atakapokuja kuondoka, hata ukipeleka maua kwenye msiba wake, kwenye kaburi lake na nini, haitakuwa na maana. Mpe tu maua yake akiwa hai, usingoje afe ndo uanze kumsifia. Okay, so Auntie ameandika kupitia Instagram account yake baada ya kupost picha yake akiwa na Wema Sepetu na kuandika ya kwamba natamani kuambie tu haya ukiwa bado hai. Wewe ni rafiki yangu mzuri sana, sio sura tu, hapana. Wewe Wema ni moja kati ya watu nikianza kuwaongelea hapa siwezi kumaliza. Natamani ujue tu leo sina na sijawahi pata rafiki kama wewe. You are the best my love. Kwa yote tuliopitia, Wema you are the best. Hivyo yani kesho nitaendelea. Wewe ndio maana nzima ya BFF na kupenda. So ameamua kuandika ka ujumbe kadogo alafu ataendelea kuyamwaga maua kwa Wema, lakini ameona aishie hapo kwa siku ya leo kwa sababu ni rafiki ambaye ni mzuri. You don't know, wamekuwa marafiki kwa muda mrefu. Sasa sijui wamepitia mangapi humo ndani, wamegombana, wamerudiana. Anasema Wema sio rafiki tu wa maneno, hadi matendo yake ni mazuri, ni rafiki mwema. So ameamua kumwagia maua yake ama kumpa sifa zake kwamba yeye ni rafiki bora na ndio definition ya BFF. BFF ni best friend for life. So ni moja kati ya rafiki yake ambaye ni wa maisha, rafiki wa maisha, rafiki pendwa wa maisha. So Wema kwa Aunty Ezekiel ni definition ya urafiki mzuri. So watu wanapeana maua yao bwana. Wewe unasubiri nini kumpa maua yake mtu ambaye unaona ni wa umuhimu kwenye maisha yako, amekufanyia kitu kizuri na nini? Mpe sifa zake, mpe shukrani zake akiwa hai azione bwana. Usisubiri mpaka aondoke au urafiki umevunjika ndo ukumbuke umuhimu wa mtu. So anytime mtu akifanya kitu kizuri, just remember to appreciate na kumpa maua yake. Tunasema Roma kashatupa kamsemo ketu kapya akakumpa mtu maua yake kwa kile ambacho kizuri anakuwa amekitenda.
Spotlight.
Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 kamili jioni ndani ya ST Bongo.